Namna hii sijui ni kipi ambacho namna hiyo unakumbana nacho msikilizaji. Mimi siwezi kuelewa yale ambayo unakumbana nayo. Mimi siwezi nikajua kabisa kabisa kabisa, kwa sababu unaamka watu wanapigana na mambo mengi sana. Watu wanapigana na fikra nyingi. Wengine katikati ya hizo fikra wanakata tamaa. Yaani hata wengine wanaanza kumkufuru Bwana. Kuna wengine hata wameanza kumwambia Bwana, mbona nilizaliwa kwenye taifa hilo ama kwenye nchi hiyo, ama mbona nimezaliwa kwenye kijiji kile, yaani mbona nimezaliwa kwenye ukoo huo. Ya, watu wanakuwa sasa na mawazo ambayo ni hasi. Isaya 35:10 nasema, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watasifa, watafika Sayuni wakiimba na furaha ya milele. Itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Yule mwanamke miaka 12 anapitia mahangaiko. Kutokwa na damu si kazi rahisi. Anaogopa hata kutembea katika umati wa watu. Akatafakari moyoni mwake akasema, hapa nitapenya penya tu, mimi nishike tu upindo. Imani ambayo alikuwa nayo mwanamke ilikuwa ni kubwa sana. Imani aliyokuwa nayo huyu mwanamke haikuwa imani ya Gatwekera, haikuwa imani ya mazingira ambayo uko ndani. Unaangalia ya mazingira unasema kwamba hapa hakutoki kitu. Yeye alijua hapa kunatoka kitu. Mimi nikipenya penya tu namna hii na nishike tu pindo pindo pindo. Alidhamiria tu moyoni mwake, mimi nikipenya tu kidogo namna hii na nishike tu pindo, hapo mimi mambo yangu yamekwisha, shida zimekoma. Unasikiza kipindi cha Kisima cha Matumaini. Amini safari yako, kila hatua ndogo ni maendeleo. Nasema na wewe ambao unaanza biashara leo, hata una ofisi labda, unafikiria tu sasa hii biashara ndaanzia wapi? Sina pesa ya kukomboa rent. Ile ada sina. Amini safari yako, kila hatua ndogo ni maendeleo. Imani si kuona, bali kuamini hata bila kuona. Hiyo ndio imani. Imani huanza pale nguvu zako zinapoishia. Wewe umeisha nguvu kabisa. Oh, uko kwenye kitanda hicho cha shida. Umeishiwa nguvu kabisa. Ujanja yako yote imeisha. Masomo umeweka kando. Majina makubwa makubwa kando. Uko uliotoka ndani kando. Sasa umebakia tu sasa ulivyo. Hapo ndio imani sasa inaanza kufanya kazi. Mungu anafanya kazi hata usipoona. Unapokuwa na imani, imani, imani. Asubuhi ya namna hii, weka imani yako mbele. Wacha kuangalia vitu ambavyo vinakutesa, vitu ambavyo vinakupatia mahangaiko. Ndio maana tuko hapo kwenye kisima hiki cha matumaini, kukupatia tumaini hilo. Bwana ametusaidia wengi, ndio maana tunamsifu usiku na mchana. Isaya 35:10 asema, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba na furaha ya milele. Itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuugua zitakimbia. Sijui leo unaugua wapi? Sijui leo ni kipi ambacho umekipoteza. Na kuhakikishia kwamba hiyo huzuni itakoma. Utarejea kwenye furaha. Nasikia kukuambia maneno haya machache, alafu baadaye nimalize. Mungu anaenda kushangaza kabla mwezi wa sita hujaanza. Kabla mwezi wa sita hujaisha, yale ambayo umeyaombea kwa muda mrefu hayajatokea na umesha yakatia tamaa, saa yaja ambayo ghafla utaona yametokea kwako katika jina la Yesu. Bwana anaenda kukupa ushuhuda katika majira ambayo hukuyatarajia.
Mwezi wa sita. Jiandae kupokea habari njema katika mwezi huo. Weka imani yako juu kwa kuomba, kwa kufunga na kuamini. Kitabu cha Mwanzo 21:6-7, Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko. Hiki kicheko ambacho nimekiongea kuanzia nilipoanza, kila aisikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana? Hakusema mwana, alisema wana, maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Wakati fulani mama yangu alikuwa anahangaika na ugonjwa, wakati huo nikampata baba ameweza kumlea akihesabu hasara. Nikaomba, nikaambia Mungu, mama yangu asiende kwenye majira haya, naomba tu aishi aweze kuona mwanangu, si kusema wana. Wakati huo tulikuwa hata si kuwa na mpenzi, si kuwa na uwezo. Nikasema mwana, na hakika aliona mwana, si wana. Ulimi una nguvu, msikilizaji. Niliohadithia hadithi hiyo ulisema kwamba ungesema wana, wewe ulisema mwana. Hapa Sara anasema nani angenyonyesha wana, hakusema mwana. Na hakika Israeli ni taifa kubwa. Sara aliona wana, si mwana. Wewe unaona nini? Ukijitazama kwenye kioo chako unaona nini? Unaona umaskini? Unaona kushindwa? Unaona kulemewa? Unaona kuhangaika? Baba yangu, unaona nini? Ukijitazama kwenye kioo unajiona wewe ni CEO ama unajiona wewe ni mtu ambaye ulishakufa miaka 25, unangojea kuzikwa, unasubiria tu kuzikwa miaka 90. Angalia kushinda, sio kushindwa. Mazingira yanakuambia kwamba wewe ni mtu wa kushindwa. Yakumbusha hayo mazingira kwamba mimi ni mtu wa kushinda. Mimi ni mtu wa kushinda. Mimi ninaenda mbali. Mimi siwezi jua Goliati wako ni upi. Samueli wa kwanza 17:37 inasema, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Hujambo na karibu. Naitwa Cantona Joseph.